Mungu aliruhusu neno. Mungu endelea kuliamini neno. Siku zilizo leo, miongoni mwa kitu ambacho mimi ninawalaumu manabii wa uongo, wanasababisha ulaini ambao haupo duniani. Wanatumia kanuni zisizo za kifedha kupata fedha. Wanakuambia toa pesa, halafu wanamwambia password. Haya, sasa tunaenda kuziambia account, nenda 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 nenda. Hiyo sio kanuni ya kibiblia na kanuni ya wakupaji. Miaka ya kwetu ya zamani tulikuwa tuna wale watu wanaofanya kazi ya kulima, lakini wanavuta mazao ya watu. Walikuwa wanasema lukupo, mzee Fweni, lukupi. Kanalima kashamba kadogo, hey, hey, hey. Mungu wetu hafanyi kazi kwa lukupi kukupa hela za watu. Mungu wetu anatubariki kwa baraka zenye kanuni, kwa jasho. Ni mimi au Biblia? Hata kama anakubariki jasho lazima utoe. Jasho linatoa faida kubwa ukiwa na Yesu. Lakini wao wanatudanganya, wanarahisisha vitu vya kiroho. Wanamwambia mimi mchungaji, mimi ndio kazi yangu niliyopewa kufunga na kuomba. Ninyi katafuteni maokoto. Mkisha tafuta maokoto, mimi halafu mimi kazi yenu kuwaombea. Biblia haisemi tunanunua maokoto. Maombi, omba na wewe omba. Sio wa kuombea. Anasema nimewaombea, lakini siku hiyo mtamuomba Baba. Kwa hiyo sasa wanaturahisishia. Wanasema hakuna kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba tutafunga sisi. Alafu kufunga na kuomba ilikuwa zamani, kabla mafriji, kabla hayajawa na nyama nyama. Wakati ambapo tukifunga na kuomba tuna save budget. Lakini sasa tuna kila kitu, kufunga na kuomba. Lakini ni waongo, hakuna kipindi kibaya kama wakati wa kubarikiwa. Baraka zinatakiwa zitunzwe na maombi. Baraka zililetwa na maombi, halafu zinatakiwa zitunzwe na maombi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ukimwona mtu yoyote anarahisisha, nataka nikwambie, lazima tunapoiendea miezi 6 hii, weka nidhamu kwa kuongeza gharama ya kupunguza sehemu ya usingizi usiku. Nasema na wewe, nasema na wewe, nenda kajitengenezee nidhamu. Kuna wakati utatakiwa kufahamu dunia inaendaje. Kuna wakati utatakiwa kujua mbingu zikoje. Kuna wakati utatakiwa ufahamu watoto wanakwendaje. Kuna wakati hivyo vyote vinataka nidhamu.